Ukimuhonga mwanamke usimdai. Mimi nishaliwa sana hela, unaliwa hela, mwanamke hakutaki, anakublock vile vile, lakini unasema yes, huo ndio gentleman, huo ndio wanaume. Kijana usidai, ukionga mwanamke usimdai. Sikiliza hii. Yaani nacheka kama hata story yenyewe, maana hii ni ya Christmas. Yaani hii ni ya Christmas. Nilikuwa Kinondoni pale. Dada mmoja alikuwa ana bar, ana kigrocery fulani. Kumbe kile kigrocery kaongwa hela na bwana wake. Yule dada alikuwa ni ana asili ya Rwanda. Kinondoni hapo. Dada alikuwa amepanga nyumba, chumba na sebule. Sasa yule bwana alikuwa yeye anakaa kwenye nyumba ya wazazi wake, lakini alikuwa anaenda kulala kwa yule dada, akamuonga hela milioni 7. Dada akafungua baa yake. Basi kwa tunaenda pale wateja tunajua huyu ndio bwana wake. Sasa siku moja wameenda kama miaka 3 hivi, wakawa wamepishana kidogo maneno. Hey, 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 hey. Basi yule bwana akasema, sitaki kwanza, sitaki. Bado sitaki mapenzi na wewe. Kwa hiyo mrudishie hela yangu, mrudishie hela yangu, mrudishie hela yangu. Sasa sisi kama mafield marshal professor tuko pale. Tunaona dai hela, tunaangalia hii situation sio sawa, sababu yule dada alikuwa anajua kuongea na wateja wake. Sasa yule dada naye alikuwa ni mjanja sana. Mjanja sana, alishakaa mpaka South Africa, alishakuwa mpaka na bwana wa kizungu. Akamwambia, unadai hela? Unadai hela? Haya, ndio tupige hesabu hapo. Unadai shilingi ngapi? Akamwambia, wewe hapa Kinondoni ukienda kununua mwanamke, sorry for that, it's not good word, nasema abusing language. Ukienda kununua mwanamke wale ambao waga wanajiuza ni shilingi ngapi? Pamoja na gharama zake za guest. Gharama za guest ilikuwa ni kama 25,000 ngapi? Kwa hiyo kujumlisha kuja kama 40,000 complete. Akamwambia sawa, mimi toka nimekutana na wewe nimeshatembea na wewe mara ngapi? Jamaa akaanza kuchemka, akaanza kuchemka, apata moto. Sisi tuko pembeni tunakunywa bia tunasikilizia tu, maana kila mtu anapenda umbea bwana. Hakuna mwanadamu ambaye hapendi umbea duniani, ila kuna wengine wanapenda sana. Umeelewa? Lakini kupata pata mastori kila mtu anapenda. Hata maspy, hata mambo ya intelijensia yote. Siku zote watu wa intelijensia wanajua source of information, lazima upate kaumbea fulani. Hata sehemu watu chini chini watu wanakuambia fulani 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 fulani, yule mchawi, yule ni mlogaji, huyu ni mwizi, huyu ni kibaka, hawa wanataka kuua. Basi yule dada akamwambia, wewe umekaa na mimi miaka 3, unakuja nyumbani kwangu. Maana yake ni kwamba hapa nyumbani kwangu ni kama labda tunaenda lodge. Hapa nyumbani kwangu gharama ya kulala kwa siku, chumba na sebule kwa siku moja ni 30,000. Kukutana na mimi tufanye, nimekufanyia bei rahisi sana kwa sababu wewe nakufahamu, 10,000. Nimekupunguzia bei 40,000. Umekaa na mimi miaka 3. Chukulia kwa mwaka mmoja una siku 360. Chukulia tumekutana na wewe siku 200. 200 mara 40 ni shilingi ngapi? Siku 200 mara shilingi 40,000 ni shilingi ngapi? Milioni ngapi hiyo? Milioni 8. Ehe. Miaka 3 ni shilingi ngapi? Naona ndai shilingi ngapi? Kwa hiyo tukakuta yule, piga hesabu hapo. Tukakuta kwamba yule dada anamdai hela nyingi kuliko yeye dada anavyodaiwa. Milioni 8 mara 3 ni shilingi ngapi? Milioni 24. Sasa akaniambia wewe, yani gharama ya kwangu mimi ambayo umekutana na mimi ni milioni 24, wewe unanidai milioni 7. Mimi na wewe naye anamdai mwenzake. Jamaa aliondoka siku ile pale, hakurudi nafikiri mpaka leo. Kwa hiyo my friend, ukimuhonga mwanamke, hata kama hujakutana naye usimdai. Hata utakuja kuaibika, alafu ni upumbavu. Mnaelewa vijana? Kuna majitu mengine ukuta limemnunulia tu bia, sijui chips mayai linambana. Dada wa watu linambana kwamba hey, umekula chips zangu, umekula sijui nini nini, umekunywa bia zangu, mapumbavu. Mimi waga natamani nilambe vibao. Kuna limoja juzi lilikuwa linamdai hapa Sinza, linamdai eti amekula bia zangu. Nikamuuliza shilingi ngapi? Maana mimi navamiaga ugomvi popote. Shilingi ngapi unamdai huyu dada? Eti amekula bia zangu karibu 20,000. Nikamwambia chukua 20,000, no, ondoka, pumbavu. Ah, mimi sitaki hela, sitaki hela, sitaki hela. Nikamwambia sasa unataka nini? Unataka kupelekewa moto? Likaondoka. Wewe umeelewa?
Kwa hiyo usije ukamdai dada eti umempa umemuonga vihela vyako. Hapana, achana naye. Sasa wewe si umejipendekeza mwenyewe. Follow for me, comment below, andika Christmas atufanye upumbavu.